Hekalu la Huruma ya Mungu limejengwa kando ya barabara kuu ya kutoka Nairobi, Kenya kwenda Rwanda na Burundi kupitia Mwanza. Umbali kutoka Kiabakari hadi Musoma ni kilomita 37, kwenda Mwanza ni kilomita 185, kwenda Ndabaka Gate, lango la kuingilia hifadhi ya taifa ya Serengeti, ni kilomita 50, kwenda Sirari mpakani mwa Tanzania na Kenya ni kilomita 103 na kwenda Arusha ni takriban kilomita 470. Hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka mitatu kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 1997, mahali ambapo kulikuwepo na jengo la kikanisa cha zamani wakati Kiabakari ilikuwa bado chini ya parokia ya Zanaki. Kengele iliyopo katika mnara wa hekalu ilibarikiwa kwa heshima ya Bikira Maria wa Neema na ni miongoni mwa kengele kubwa zinazosifika katika kanisa la Tanzania yenye uzito wa zaidi ya nusu tani na ilifuliwa mwaka 1995 Ujerumani kwa ajili ya hekalu hili. Hekalu hili la Huruma ya Mungu katika parokia ya Kiabakari ndani ya jimbo la Musoma lilitabarukiwa kwa heshima ya mwenye heri Petro George Frassati na Mtakatifu Gemma Galgani, vijana walei kutoka Italia walioishi maisha ya kuigwa ya matendo ya huruma kwa mwili na kwa roho, na lilijengwa juu ya kilima chenye mandhari nzuri ambacho mahujaji walikipatia jina la Mlima wa Huruma ya Mungu. Hayati Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza Anton Mayala alitabaruku hekalu la Huruma ya Mungu tarehe 3 Julai 1997 akisaidiwa na Mhashamu Baba Askofu Justin Samba wa Musoma, maaskofu wengine, mapadre, watawa, umati wa waamini na wageni kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania, wakiwemo wawakilishi wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Tarehe 17 Agasti 2001, mbele ya Mhashamu Askofu Mkuu Luigi Pezzuto, balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Justin Samba alilipatia hekalu la Huruma ya Mungu hadhi ya kuwa kituo cha kijimbo cha hija ya Huruma ya Mungu katika jimbo la Musoma. Vile vile hekalu hili liliteuliwa kuwa miongoni mwa makanisa matatu ambayo yalitangazwa kuwa vituo vikuu vya hija vya kanda ya Ziwa, ikiwemo Kawekamo, Kiabakari na Nyakijoga. Kwa muda mfupi tu, hekalu hili la Huruma ya Mungu limekwisha tembelewa na mahujaji wengi kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania, akiwemo hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyehiji katika kituo hiki kwa mara 4. Viongozi wa kitaifa hayati Laurian Kardinali Rugambwa, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mabalozi wa Baba Mtakatifu, maaskofu wa Baraza la Maaskofu wa Tanzania, maaskofu kutoka nje ya Tanzania, mabalozi wa nchi za nje, mapadre, watawa, mahujaji wa majimbo na nchi mbalimbali, volunteers na watalii wengine. Mnamo tarehe 3 Oktoba 2018, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Marek, balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, akiwa na mwenyeji wake Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzila wa jimbo la Musoma, alitangaza na kuzindua kituo cha kitaifa cha hija ya Huruma ya Mungu Kiabakari kwa mujibu wa tamko la Baraza la Maaskofu Tanzania la mwezi wa 6 wa mwaka 2018. Katika safari ya kuelekea kituo cha hija cha Kiabakari, tunajizamisha pamoja na mahujaji wote na marafiki wote wa Kiabakari katika bahari ya huruma ya Mungu, ili yote tuyawazayo, tunayoyatamka, tunayoyaamua na tunayotenda yawe kadiri ya mapenzi yake Mungu aliye mwingi wa huruma. Huruma ya Mungu tutaiimba milele.